Karibuni Darajani 1905, sehemu ambayo tunauchambua mpira wa Chelsea kwa karibu sana. Najua mashabiki wa Darajani mtakuwa mnajiuliza kwamba oya, Big P ameachia video mbili ndani ya siku mbili, sio jambo la kawaida. Jamaa kafukuzwa kazi nini? Hamna, mashabiki wenzangu wa Darajani, ni kwamba niliwaambia kwamba tu relax, tu chillax. Kuna muda utafika mtakula video mpaka nyie mtazikimbia. Ni kwa sababu kazini nilikuwa kwenye kitengo kimoja kigumu sana. Yaani nilikuwa niko busy hatari. Nilikuwa nikitoka kazini kwenda nyumbani mpaka mbele sioni, natembea kwa imani. Najua mtabisha, oh, unawezaje kutembea bila kuona? Ndio nishawaambia ndugu zangu, hiyo ichukueni kama ilivyo. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana nihamishwe kitengo, na namshukuru Mungu nimefanikiwa, nimehamishwa. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa napata nafasi ya kuachia video, napata nafasi ya kupumzika, natoka kazini kwa wakati. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Nilivyoachia video iliyopita, niliwaambia kwamba Chelsea lazima iingie sokoni kumtafuta beki wa kati, kiungo pamoja na mshambuliaji. Watu wakagoma. Nimeachia video siku moja mbele, kila mwandishi, kila mchambuzi anakuja na taarifa Chelsea inataka beki wa kati, imemuongelea inamtaka kumsajili Gueye au kumrudisha Chalobah. Chelsea inataka kiungo, zimekuja tetesi tunamtaka Mainoo wa Manchester United. Chelsea inapambana kutafuta mshambuliaji mwingine, ila bado hajasema nani ambaye tunamfuata. Sasa mtajiuliza, Big P nimejuaje haya yote haya? Ndio maana nawaambia ndugu zangu wa Darajani, maombi yenu yananifanya ni uangalie mpira katika mtazamo wa kipekee sana. Kwa hiyo mashabiki wa Darajani, msiache kuniombea. Siku mkiacha tu kuniombea, mpira wote utazima kichwani. Nawapenda sana mashabiki wa Darajani.
Babuze bonke bazotshela. Anginanto eningi mina ngihleka wonke umuntu ohleka nami. Phinde ngiveze lokugqibela. Ayebo sukela. Eh eh. Ngiyatshesha mina babuze bonke bazotshela. Ngiyatshesha mina anginanto eningi mina ngihleka wonke umuntu ohleka nami. Phinde ngiveze lokugqibela. Ayebo sukela. Eh eh.
Sasa angalia, habari zimekuja kwamba katika nafasi ya beki tunamtaka Gueye wa Crystal Palace au tumrudishe Chalobah. Thamani yake ni paundi milioni 70, lakini Chelsea ina nafasi kuchukua asilimia 20 ya mauzo yake. Kwa hiyo kama anauzwa paundi milioni 70, asilimia yake 20 ni kama paundi milioni 14. Kwa hiyo 70 ukitoa 14 inabakia kama ngapi? 56. Kwa hiyo utajikuta kwamba tunatoa paundi milioni 56 wanatupa Gueye. Lakini swali linakuja kwa mashabiki wa Darajani na mashabiki wote wa Chelsea, tuko tayari kutoa paundi milioni 56 kwa ajili ya kumsajili Gueye au tumrudishe Chalobah kutoka kwa mkopo aweze kutuvusha kwenye hichi kikombe, alafu dirisha kubwa ndiyo twende tukasajili sasa beki wakati? Hilo ndio swala ambao wengi sana wanajiuliza, na mimi kama Big P ninaona ni bora tukamrudisha Chalobah kwa sababu Gueye ni beki mzuri, ni captain katika timu ya Crystal Palace na ni mtulivu sana. Lakini mimi kama mimi, cha kwanza nimeshachoka kuona mabeki weusi pale Chelsea. Mtanisamehe tu, yani sina imani na mabeki weusi. Yani at least tupate hata mweupe mmoja pale katikati. Hiyo ni mtazamo wangu wa kijinga. Sasa tuje katika mtazamo wa kimpira, ni kwamba katika level ya mpira hana uzoefu katika kucheza kwenye level kubwa sana. Nikimaanisha kwamba hajawahi kukaa katika timu ambayo inagombania makombe. Kwa hiyo uzoefu ambao Chelsea tunauhitaji ni mtu ambaye amewahi kucheza katika level ya juu, amewahi kugombania kombe, hata kama ni kombe la mbuzi, lakini ameshawahi kugombania. Kwa hiyo kama ni chaguo la Enzo Maresca mwenyewe kwamba anamtaka huyu mchezaji, basi tumpe kwa hiyo gharama.
Lakini kama ni mtazamo wa wachambuzi wa kimpira pale Chelsea ambao wanahusika na usajili, tuachane naye. Pauni milioni 56 ni nyingi sana. Tulimuuza kwa 18, tuje kumsajili kwa 56, yani Palace atakuwa amepiga faida mara tatu ya hela ambayo alimsajilia kwetu. Itakuwa ni biashara kichaa. Alafu sina imani anaweza akatupeleka katika level nyingine pale nyuma. Utakuwa ni uongo huo, kwa sababu level ya Gueye na level ya Chalobah sioni tofauti yao. Naona wale wote wapo katika level moja. Tofauti tu ni kwamba Chalobah alikaa benchi sana kutokana na majeruhi pale Chelsea, Gueye amecheza sana Crystal Palace. Kwa hiyo ni heri tukamrudisha Chalobah akatusukuma katika hichi kipindi, alafu dirisha kubwa tukatulia kutafuta beki mzoefu ambaye atafiti pale Chelsea. Swali linakuja, Chalobah atakubali kurudi? Kwa sababu tulichomfanyia kipindi cha dirisha kubwa ilikuwa ni jambo la kusikitika sana. Nilishaliongea kwamba tulimtoa kwenye kikosi, tukamnyima hata kwenda kufanya mazoezi pre-season, mechi za kirafiki. Isitoshe hata tulivyorudi tukamzuia asifanye mazoezi na wachezaji wengine. Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Kwa hiyo sijajua kama ana moyo wa kusamehe akarudi kuipigania Chelsea. Mimi ningekuwa Chalobah nisingerudi, lakini ndio hivyo, tutafanyaje sasa? Huenda ana moyo wa dhahabu. Kwa hiyo mimi huo ndo mtazamo wangu. Nitakuja kuwaambia beki gani ambaye ninamwamini sana anaweza akawa stopa pale Chelsea, lakini sio kwenye video hii. Kuja kwenye nafasi ya kiungo, Chelsea inamtaka Mainoo. Mainoo mchezaji wa Manchester United ni sawasawa na kugonga hodi chumba anacholala baba mkwe. Ndio sawasawa na Chelsea kumtaka Mainoo pale Manchester United. Ni mdogo, ana kipaji kikubwa sana, ana uwezo mkubwa sana, alafu ni academy wa Manchester United. Kuna picha akiwa na miaka 3-4 kavaa jezi ya Manchester United. Kwa hiyo kumchukua yule dogo kutoka kwenye mikono ya Manchester United ni sawasawa na kuingia kwenye chumba cha baba mkwe na ukawakuta wamelala, na wakiwa wamelala uchi. Ni jambo la kusikitisha sana. Kwa hiyo ninajua kwa uhakika 100% Manchester United watamwaga damu kabla ya Mainoo kuondoka Manchester United. Na pia hii tetesi imekuja kwa sababu Mainoo anataka mshahara wa paundi 200,000 ambao amewaambia Manchester United wampe huo mshahara. Mkataba wake unaisha 2027. Manchester imegoma kumpa huo mkataba. Kwa hiyo ajenti wake ameamua kutoka nje ya Manchester kwenda kutafuta kama kuna timu iko tayari kumpa mchezaji wake hiyo hela, na inaonyesha kwamba Chelsea kwa mbali tuko tayari kumpa hiyo hela, ambapo nako pia tutakuwa tunavunja utaratibu wetu wa kimpira, kwa sababu Chelsea tunapenda kuwapa wachezaji mshahara mdogo, alafu kutokana na kiwango chake mshahara ukapanda. Kwa hiyo nitashangaa sana Mainoo akija Chelsea akalipwa paundi 200,000, wakati Cole Palmer mchezaji wetu bora naamini kwa misimu miwili mfululizo tunampa mshahara wa paundi 150,000. Itakuwa ni jambo la kusikitisha, lakini tuone itaishia wapi. Mimi nilitoa wazo tumrudishe Santos. Santos ameperform vizuri sana kule, akija ataifunika namba ya Lavia vizuri kabisa na atatusaidia kusonga mbele mpaka mwisho wa msimu tuweze kujipanga tena. Pia nitakuja na video ya kuwaonyesha ni kiungo gani ambaye Chelsea tukimpata atatupeleka katika level nyingine ya kimpira. Hiyo ni video ya siku nyingine. Alafu katika eneo la kushambulia, Chelsea kwanza imekaa kimya. Kwa sababu gani? Gyökeres hauzwi Januari, hiyo imeshatangazwa kabisa na Sporting. Victor Osimhen anaweza akauzwa Januari, lakini kuuzwa itabidi timu itakayomnunua imlipe Napoli hela yake na pia imlipe Galatasaray hela ya kuvunja mkataba. Kwa Chelsea sijui kama iko tayari kupitia huo mzunguko mrefu kwa Januari. Kwa hiyo ninahisi njia pekee ya kufanikiwa hivyo ni labda tuuze Nkunku. Tukifanikiwa kumtoa Nkunku kwa mkopo, hasa kumuuza, basi tunaweza tukapata hela kidogo ya kuongezea ili kuweza kumsajili Victor Osimhen.
au kusajili striker yoyote ambaye anaweza akatutoa kwenye kipindi kimoja kwenda kipindi kingine. Kupata striker wa kutuvusha kwenda dunia nyingine, naona kwa msimu wa Januari itakuwa tunapoteza muda. Ni heri kama tuna invest tutie mtee kwa striker ambaye anajielewa. Kwa hiyo Chelsea imekaa kimya kwanza, inapambana kumtoa Nkunku. Nasikia PSG namtaka, kwa sababu PSG nao wanamtimua striker wao. Kwa hiyo yule dogo akifanikiwa kuondoka itakuwa rahisi kwa PSG kumchukua Nkunku, na Nkunku akishaondoka Chelsea itakuwa rahisi kwa Chelsea kutafuta hela kwenda kuchukua striker ambaye ni mkubwa na ambaye atatusaidia pale Chelsea. Kwa hiyo ni kamzunguko fulani amazing sana. Hivyo ndivyo jinsi sakata lilivyokuwa. Na niwakumbushe kwamba zamani sana nilishawaambia kwamba Nkunku ataondoka Chelsea, hamkuniamini. Sasa mnaanza kuona ni kwa sababu ambazo nilishazitaja kipindi kile. Mnaweza mkasema bwana Big P anatumia nguvu za giza, haya mambo anayajuaje kabla? Narudia tena, maombi ya mashabiki wa Darajani ndio yanayonifanya ni uangalie mpira katika mtazamo wa kipekee sana. Kwa hiyo Nkunku ataondoka Chelsea, nishatabiri muda mrefu sana, nadhani itatokea. Na niliwaambia kwamba Chelsea itamsajili Victor Osimhen. Huo nao ni utabiri niliuwekaga, lakini naona utabiri wangu unayumba, ila bado naamini Chelsea itakuja kumsajili Victor Osimhen. Tukimkosa, na hisi ndio utakuwa utabiri wangu wa kwanza kuukosea. Nitakuja kwa hapa video nyingine tena, striker ambaye atafit pale Chelsea. Nitaanza na hiyo video ambapo nitachambua ma striker wanne muhimu ambao wana fit Chelsea. Ni mimi Big P, sign out.